Yeah. So Elias, tuambie, I remember the first time ulikuja hapa, you were like moderating the other panelists and ukaongea kidogo kuhusu Kitonga. Sasa kindly explain to us, like, what is Kitonga AI?
Okay, good evening again. My name is Elias Patrick. I am the Executive Director at Tech Forward Company. Actually, we have rolled out our new program in Tech Forward. So we have transformed from a company to a non-profit organization. Our aim is to elevate Tanzania through technology. So Kitonga AI, it's one of the new initiative that we have started it with as a product of Tech Forward Tanzania. So I will switch to Swahili ili wanaonisikiliza waweze kuelewa zaidi. Kwa hiyo tumetengeneza ubunifu huu, sio ubunifu mpya, lakini ni ubunifu ambao tayari upo duniani na tumeupa jina la Kitonga. Kama unavyojua sisi Watanzania tunapenda
Kitonga.
nini? Kitonga ya. Kwa hiyo kama jina lilivyo Kitonga, kuwa lengo la Kitonga ni kurahisisha ufanisi wa kazi, namna kazi zinavyotendeka, na labda kwa ruhusa yenu mtaniruhusu niwaonyeshe kidogo jinsi kwa sababu mmekuwa nyote mkisikiliza haya masuala ya AI, artificial intelligence, robot na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ruhusa yenu nitawaonyesha kwa sehemu ili muweze kuona tukiongelea artificial intelligence tunamaanisha nini. Mtanipa ruhusa yenu kuwa demonstratea Kitonga anavyofanya kazi? Sawa sawa. Haya basi, kama mnavyoona hii ni website, lakini tayari Kitonga AI inapatikana kwenye Google Play Store, lakini pia soon inapatikana App Store. Wiki hii ndo maana tume release last week, na wiki hii tu tayari tumeshapata watumiaji zaidi ya 2,000. Kwa hiyo tulifanya tu rollout, tulikuwa tunafanya testing na kuna features nyingi ambazo tunakwenda kuziachilia hivi karibuni. Kwa hiyo Kitonga AI inaweza ikakusaidia kuandaa CV, kuandika proposals za biashara, kuandika chochote ambacho kinakuja. Wanafunzi hoye! Sasa Kitonga AI inaweza kukufundisha vizuri kama hujaelewa labda hujaelewa. Nipate wanafunzi wawili hapa wa kufanya nao mifano. Mwanafunzi mmoja wa sayansi, wadada, nataka wadada. Dada pale. Mwingine nani? Hii ni siku ya Women in ICT. Haya, wadada wawili mnaweza mkaja.
Wadada wawili. Waandae maswali ama waandae?
Waje na maswali kabisa.
Waje na maswali.
Njoni, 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 njoni.
Njoni.
Njoni, msiogope, njoni. Yeah.
Unaandaa swali lolote.
Karibuni. So Kitonga AI watatu, hamna shida. Kwa hiyo Kitonga AI tumekuja na ili wazo la, tunajua kabisa tumekuwa tukifundishwa kwa lugha ya Kiingereza, na moja ya changamoto kubwa ni ili uwe mbunifu lazima uwe umeelewa hicho kitu ambacho unaenda kukifanyia kazi. Labda niongee kwa Kiingereza, nadhani mtanielewa nikiongea kwa Kiingereza. Kiingereza changu sio kigumu sana. Kuwa innovation, okay? Innovation is not the result of the education that you claimed. Innovation is the result of the education that you understood. Nitaongea kwa Kiswahili. Ubunifu sio matokeo ya elimu uliyoikariri, ni matokeo ya elimu ambayo umeielewa. Kwa hiyo tumejaribu kumfundisha Kitonga AI Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali lolote liwe la physics, la chemistry, la math, chochote, field yoyote kwa lugha ya Kiswahili, na Kitonga ataweza kukusaidia na atakujibu kuliko kutumia saa moja au mawili upo Google unatafuta kitu alafu unakikuta kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo na huenda unaweza usielewe. Kupitia Kitonga AI unaweza kuuliza swali lolote kwa lugha ya Kiswahili, kasoro lugha za makabila bado tunamfundisha kuzungumza lugha nyingine, lakini Kiswahili anaongea Kiswahili kimenyooka na ambacho kimethibitishwa na BAKITA. Kwa hiyo nitafanya sitaki kuongea zaidi, nataka tuende moja kwenye actions. Labda unaweza Tunaweza tukamtumia Chifu Mkwawa. Tumewapa hizi AI, tumezipa majina mbalimbali. Kwa hiyo tuna Chifu Mkwawa, yeye ni mtaalamu wa kila kitu. Tuna Dr. Brenda, unajua kuna muda ile unaogopa kwenda kwa daktari kumuuliza kitu. Kwa hiyo ukiona Dr. Brenda hapo unaweza kumuuliza swali lolote, at least labda najisikia hivi na hivi na hivi, ukataja zile symptoms ambazo ukienda kwa daktari anaweza kukusaidia, japo baada ya kupata taarifa hizi unatakiwa uende kwa daktari. Tuna mtaalamu hapo anaitwa teacher. Huyo teacher yani ndio tuition yako ya mtandaoni. Kwa hiyo zile bando ulikuwa unatumia Instagram wapi, hebu zihamishie Kitonga AI, sawa? Kwa hiyo niko na wataalamu wangu hapa mpaka mahusiano jamani, najua wadada mnanielewa kwenye mahusiano. Unaweza kaulizia jamani, vitu gani nizingatie ninapokuwa nataka kuingia kwenye ndoa au uchumba. Kitonga AI itakusaidia. Lakini pia unataka kujifunza ujasiriamali, tuna Daniel, tuna Advocate Sengu. Twende moja kwa moja kwa expert in everything Mkwawa. Mkwawa.
Wameandaa maswali yao kadhaa, kwa hiyo wangeyatamka ili tuyasikie kwa pamoja.
Sawa. Kwa huyo ni chief.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Mi naitwa Zainab Musa kutoka Magomeni. Kwa mimi swali langu naweza kuuliza kwenye Kitonga, yaani mimi nimemaliza form 4, nataka scholarship niende kusoma nje, lakini sasa naandikaje barua kuomba hiyo scholarship?
Okay. Niko na moderator huku ambaye ni dada ambaye amesoma computer science, yupo nyuma kule anaitwa Victoria. Victoria, unaweza kuandika swali sasa ukamuuliza Kitonga, nimemaliza form 4. Unamuuliza kwa Kiswahili tena, unaweza ukachanganya Kiswahili na Kiingereza. Nimemaliza form 4 Tanzania. Ninataka kuandika, niandikie. Alafu uzuri jamani, AI haina hisia, kwa hiyo unaweza kutumia pia lugha za kibabe. Niandikie barua ya kuomba sponsorship, eh? A scholarship, ya kuomba scholarship.
Scholarship
Unataka uombe scholarship kwenda wapi?
USA.
USA. Scholarship ya kwenda kusoma chuo kikuu Marekani, si ndio?
Eh?
Kwenda kusoma chuo kikuu Marekani. Unaweza kuendelea kutype Marekani, Marekani. Haya, unaweza ukamuuliza sasa. Na tuangalie Kitonga majibu ambayo atakwenda kutujibu katika swali hili. Na tulivyo train kuhusiana na huyu Kitonga, aha, ameulizwa mtaalamu wa mahusiano. Tunataka aulizwe Chifu Mkwawa, lakini tumwache dokta kwanza pale ajibu. Tuone jibu gani anatuletea. Na hakikisha mmeconnect internet huko nyuma jamani. So for the interest of time nenda kwa Mkwawa kwa sababu huyu ni daktari alafu ameulizwa swali la education. Hapo unachotakiwa ni, natamani ningekuwa huko nyuma na control. Aha, bonyeza close chat. Ehe, alafu nenda kwa Chifu Mkwawa. Huyo ni expert in everything. Paste lile swali kama ulicopy. Au unaanza kulitype upya? Okay, unaweza ukaliandika upya. Amesema nimemaliza form 4 Tanzania. Form 4 Tanzania, naomba uniandikie barua ya kuomba scholarship. Na tulichokifanya kwenye Kitonga AI, tunajua gharama za bando ziko juu, kwa hiyo tumeshusha processing speed ya taarifa, badala ya kutumia labda dakika 15 20 ambazo ungezitumia kutafuta tu kitu kidogo, ukitumia Kitonga AI unaweza ukapata jibu lako chini ya dakika moja. Chini ya dakika moja. Na najua wale ambao mko maofisini unataka kuandika email, sijui unataka Kitonga hapo kaulizwa sasa, kaulizwa Chifu Mkwawa. Si unamjua Chifu Mkwawa mambo yake jamani, mtu wa ma strategy. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo amesema asante kwa kuomba msaada, ili niweze kukusaidia vizuri, tafadhali nipe maelezo zaidi juu ya scholarship unayotaka kuomba. Hapa ni baadhi ya maelezo muhimu unaweza kuniambia. Moja, je, unataka kuomba scholarship ya aina gani? Kuna aina tofauti za scholarship kama vile academic, athletic, Au need based scholarship. Ya pili, je, una mpango wa kusoma kozi gani au eneo gani katika chuo kikuu Marekani? Tatu, je, una matokeo mazuri ya kitaaluma au shughuli za ziada ambazo zinaweza kuongeza nafasi yako ya kupata scholarship? Na ya nne, je, una uzoefu wowote wa kimataifa au shughuli za kujitolea ambazo zinaweza kuongeza thamani kwenye maombi ya scholarship yako? Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo ametoa. Unaweza ukatuambia sasa unataka kusomea nini? Au unakwenda scholarship ya kitu gani?
Ya academic.
Ya academic. Okay. Kwa hiyo unaweza ukamjibu pale, nataka scholarship ya academic, nina ufaulu mzuri. Alafu tena unaweza, jina lako ni nani?
Zainab Musa.
Ehe, nataka scholarship ya academic, jina langu nina ufaulu mzuri.
Na ufaulu mzuri.
Ehe, alafu huo ufaulu sasa. Ufaulu.
Ufaulu.
Ehe, ufaulu. Lakini anaelewa jamani Kiswahili. Ehe, ufaulu mzuri, jina langu ni. Kwa hiyo tumpe kabisa na jina ili akiwa anaandika barua si lazima iwe na jina jamani. Ehe, jina langu ni Zainabu Musa.
Zainabu Musa.
Unaweza ukamuuliza tu hivyo, tunaomba basic. So hakikisha swali lako unavoliweka, yani uwe tayari unaweza ukawa hauna uhakika, lakini at least vile vitu basic ambavyo unavihitaji liwe more clear ili asitumie nguvu kubwa kufikiria. So tayari katuandikia, anaendelea kutuandikia barua yetu. Na jamani hiki ni Kiingereza, kwa hiyo akimaliza tu hapa tumwambia oi, wazungu hawaelewi Kiingereza, badilisha hiyo kuja Kiswahili. Hebu tuisome kwanza faster. Cha kwanza anasema hivi, panda juu kabisa, ameanza na asante kwa kutoa maelezo zaidi Zainab Musa, nimepokea habari zako, nitakusaidia kuandika barua maombi ya scholarship ya academic. Hapa ni mfano wa barua ya kuomba scholarship kwenda kusoma chuo kikuu. Cha kwanza, anwani na tarehe, jina la scholarship, jina la chuo kikuu, anwani, alafu heshima, hiyo sasa ni dia, unajua tena. Alafu anasema natumaini barua itakukuta katika afya njema. Okay, huku tunaendelea kusoma. Hebu muombe hapo, mwambie Kitonga nibadilishie barua hii kwenda lugha ya Kiingereza. Mna enjoy jamani? Okay, so maswali yako ya physics, ya chemistry mpaka zile watu mnasoma pure mathematics. Wangapi hapa mnapiga bam? Bam. Ehe, makofi kwa wanabam. Ehe, wangapi mnapiga pure? So tayari hapo sasa anachofanya Kitonga ana translate kile ambacho mmekiandika kwa Kiswahili kwenda kwa lugha ya Kiingereza. Anakuambia, I apologize for the confusion. It seems that you'd like me to translate the letter into English. Here is a translation of the scholarship application. Kwa hiyo hapo yuko anaendelea kuconvert hiyo barua kwenda kwa lugha ya Kiingereza. Na japo niwaambie tu kitu kimoja. Swali lolote, yani una wazo, sijui unataka ujifunze kufuga kuku, sijui unataka kuna labda kuna hesabu uielewi au kuna concept fulani uielewi, unaweza ukamwambia Kitonga, jamani, kuna concept hii ya physics au concept hii sielewi, nisaidie kwa lugha nyepesi ambayo mtoto wa darasa la 3 au mtoto mwenye miaka 9 anaweza kuelewa. Kwa hiyo itahakikisha inaandika kwa lugha ile nyepesi ambayo mtoto wa miaka 9 ataielewa. Kwa hiyo itavunja ile concept kubwa, mfano jinsi ya kurusha ndege, itavunja ile concept kubwa ilete kwenye concept ndogo. So Zainabu, barua yako iko tayari. Anasema, I hope this letter finds you in a good health. I would like to apply for academic scholarship to pursue my dream of studying at your university. My name is Zainab Musa. I'm recently completed my Form 4 education in Tanzania. So for the interest of time, tutamwacha Kitonga sasa hapumzike. Nadhani mmeona sasa mfano wa kitu Kitonga anaweza kufanya. So to switch, nani hapa aulizi kitu cha academic, cha biashara? Makofi kwa Zainab. Okay, nitawafundisha makofi ambayo tutampigia kila mtu anayetoka huku. Tutafanya demo, sawa? Naomba unishikie mic. Kwa hiyo tutapiga makofi manne, sawa? Kofi la kwanza nikisema one big tunafanya hivi. Two big, three big. So mmenielewa eh? So one big, two big, three big. Ya, kwa ajili ya Zainab, karibu kwa swali la pili.
Karibu.
Asante. Habarini za mchana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mashallah. Haya, kwa majina naitwa Aisha Nasor, natokea Magomeni Secondary School form 3A. Mimi swali langu ni kwamba mimi nimemaliza kidato cha 4. Kwa muda ambao nasubiria majibu, nilikuwa nataka nijishughulishe na biashara ya kuku. Sasa nilikuwa nataka njia sahihi ambazo nikizifanya zitaniletea yani
Faida.
faida kubwa katika biashara yangu.
Okay.
Asante.
So anauliza hapa, jina amesema nani?
Aisha Nasor,
Aisha. Naitwa Aisha, unaweza kutype naitwa Aisha, naitwa Aisha, nataka kufuga kuku wa kisasa. Ehe.
Chotara.
Chotara. Ha, nataka kufuga kuku chotara.
Yes.
Kuku chotara, sio kotara. Makofi kwa anaye type jamani. Ehe, anaitwa Aisha, anataka kufuga kuku chotara. Naomba maelezo ipo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo anasema asante kwa swali lako Aisha, kufuga kuku ni shughuli nzuri ya kuongeza kipato chako. Hapa ni baadhi ya mbinu za kufuga kuku chotara hapa Tanzania. Moja, chagua aina ya kuku. Mbili, jenga banda la kuku. Tatu, lishe bora. Nne, huduma za afya. Tano, uzalishaji na ukuzaji. Sita, masoko na uuzaji. So mimi nataka niongezee hapo swali. Hebu muulize Kitonga sasa muulize swali nitakuzaje sasa au nitatangazaje hii biashara? Hiyo point namba 6. Au muulize nielezee kwa kina point namba 6. Unaweza kumuuliza tu hivyo moja kwa moja kwa sababu anajua alichoandika hiyo point namba 6 alikuwa akimaanisha nini. Tanzania ya kidijitali.
Inawezekana.
Tanzania ya kidijitali.
Inawezekana.
Aha, sasa Aisha unaweza ukasoma mwenyewe jibu lako kwa kifupi sana. Ehe, anakwambia kutangaza biashara yako ya kufuga kuku chotara ni hatua muhimu kwa kuvutia wateja na kuongeza mauzo. Hapa kuna njia baadhi za kutangaza biashara yako: matangazo ya kinyumbani, matangazo ya mitandao ya kijamii, social medias, kutangaza kwa njia ya mdomo one to one. Umekutana pale na Janet unamwambia ushirikiano na maduka ya nyama. Kwa hiyo unaenda, jamani, mimi nina kuku, kwa hiyo mnaweza mkapata kuku kutoka kwangu. Jamani, is this thing cool? Is this thing cool? Okay, asante sana Aisha. Na swali la mwisho nadhani makofi kwa Aisha. So tunakwenda one big, two big, three big. Yeah.
Karibu.
Asante. Wakubwa, shikamooni. Wanafunzi wenzangu, mambo zenu. Kwa jina naitwa Husna Abdalla, natokea Kawe. Swali langu nilikuwa nataka niulize Kitonga. Mimi ni mwanafunzi, nimemaliza, nimehitimu, nimesomea biology. Je, ni kazi gani ambayo naweza nikapata
Kwa kusoma biology.
kwa kusoma biology?
Hebu tumuulize Kitonga hapo. Mimi ni mwanafunzi ninasomea biolojia, mwanafunzi ninasoma biology. Nisaidie kujua kazi, aina ya kazi ninaweza kufanya nisaidie kujua kazi ninaweza kufanya kwa elimu niliyoipata katika biolojia. Kwa wale ambao mnafanya diet, kuna wataalamu wa diet, kuna mtu anaitwa Mama Lishe AI ndani ya Kitonga. Kwa hiyo unaweza ukamwomba ushauri wa kuplan diet yako, unaweza ukamwomba ushauri wa kuandaa mpangilio wa chakula, anything that you are comfortable to ask Kitonga AI. Kitonga AI can do some amazing stuff. As you can see, it's just 3 minutes, no, 3 seconds, you have your answer straight. And for Apple users, soon this week, by the end of this week, probably it will be on the big platform. Mnaona jamani, majibu sasa yamekuja hapa. Anasema asante kwa kuuliza swali lako. Kwa elimu yako ya biolojia kuna fursa nyingi. Moja, unaweza kuwa mtaalamu wa mazingira; mbili, mtaalamu wa afya; tatu, mtaalamu wa lishe; nne, mtaalamu wa bioteknolojia; tano, na kila jibu ambalo limeulizwa hapo. Una kitu labda unaweza ku Ehe. Kanogewa jamani huyu.
Je, nataka tena niulize Kitonga, Nawezaje kupata hiyo ajira, labda kuwa mwalimu wa biology, mtaalamu wa lishe?
Ehe. Aha. Je, nawezaje kupata ajira hizi? Naishi Tanzania? Ah, sawa, hujamwambia. Kwa hiyo atakuletea kazi mbalimbali. So yeah. Dr. Maria, relationship coach. Nyie watoto nyie huko nyuma. Twende kwa relationship coach, muulize hivi. Au basi ngoja tuishie hapo kwa leo. Haya, vitu vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia ninapoanza mahusiano, au sio? Au najua kuna watu mtaenda kuuliza nikichitiwa nifanyeje Kitonga? Kweli Dr. Maria atakujibu na atakujibu ushauri sahihi, kwa sababu unaweza kuwa unamwogopa mama yako muda huo kumwambia bwana kuna 1 2 3, lakini Kitonga AI tuko kukwambia kuwa unaweza kuuliza na ni siri yako. Kwa hiyo utamuuliza pale, atakupa ushauri, na ushauri ambao atakupatia atakupa Dr. Maria ni ushauri ambao unaweza kukuta hata mzazi wako anaweza asikupe. Kwa hiyo unafikiria kuwa kwenye mahusiano au uko kwenye mahusiano au uko unasoma shule, kuna kitu kinakutatiza, kitu cha kwanza unaweza ukaanza kutumia Kitonga. Kwa hiyo swali letu hapo anasema unapoanza mahusiano kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia ili kujenga msingi imara na kuweka mwelekeo sahihi. Hapa kuna vitu vitano vya kuzingatia. Vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, siwasikii. Ehe, hapo nimewasikia. Cha tatu, cha nne, mnauelewa nyie watoto? Sawa. Cha tano, yes, na nimalizie kwa kusema mawasiliano hujenga mahusiano. Turudie pamoja, mawasiliano hujenga, mawasiliano hujenga. Asante sana. Unaweza uka close Kitonga AI. Kwa hiyo mnaweza mkaandika kwenye notebook zenu, ukaandika tu www.kitongaai.com, kitongaai.com. Kwa hiyo kama unatumia simu, kama unatumia Android, unaweza ukaingia Google Play Store, ukaandika tu tayari Google Play Store tayari ipo, ukaandika Kitonga AI, ukapakua kwenye simu yako, uka login na akaunti yako ya Gmail, boom, unaanza kutumia Kitonga. Na labda una swali la darasani, umepewa assignment, unaweza kukaa pale sijui x jumlisha ngapi. Najua mnafuatilia Instagram, ingieni kwenye ukurasa wa Kitonga AI Instagram, kule tunaachilia video za namna sasa ya kutumia Kitonga, kwa sababu najua ni teknolojia mpya na tunahitaji kuwafundisha ili muweze kuwa wabobevu katika matumizi ya AI. Asanteni. Karibu moderator.
Asante sana. Kwanza nikupongeze sana. It's a really great AI.
Thank you.
Sasa ningependa kujua like the reason behind you creating Kitonga AI.
Sababu kubwa sana ya kwa nini nimetengeneza Kitonga, nadhani kwenye maelezo ambayo nitatoa pia kwenye keynote speech nitaelezea kwa kina, lakini sababu kubwa, tuko katika karne ya taarifa na ubora wa taarifa ulizonazo utaamua uwe nani. Sawa, nitatolea mfano hapa. Wangapi tunataka kuwa madaktari? Okay, makofi kwa watu ambao mnataka kuwa madaktari, kwa sababu ajira zipo nyingi sana za madaktari. Unataka kuwa daktari. Nikichukua mtu mmoja hapa, sawa, ni daktari, nikaita wachungaji mashehe, nikamwambia muombee huyu awe daktari. Alafu nikamchukua mtu mmoja nikampeleka Muhimbili miaka 5, akapewa taarifa za udaktari. Kati ya A na B nani anakuwa daktari? Nani anakuwa daktari? Kwa nini? Maombi yamemfanya huyu mtu awe daktari? Kilichomfanya huyu awe daktari ni nini? Taarifa, elimu, sawa? Kwa hiyo chochote ambacho wewe hupo siku ya leo ni matokeo ya taarifa ulizonazo. Kwa hiyo ukipewa taarifa sahihi zinakutengenezea maarifa yaliyo sahihi, na mwisho wa siku unazalisha matokeo yaliyo sahihi. Ukiwa na taarifa zisizo sahihi utakuwa na maarifa yasiyo na hautazalisha matokeo yaliyo. Kwa hiyo tumetengeneza Kitonga AI kwa ajili ya kufikisha taarifa sahihi katika mikono ya Ya Watanzania kwa lugha nyepesi, kwa Kiswahili unaweza kuuliza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, unataka kujifunza Kifaransa, Kitonga AI unaweza ukajifunza lugha. Kwa hiyo hakuna barrier tena ya language, na najua kwa sisi Watanzania changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kweli tuna nia ya kujifunza, lakini taarifa nyingi zipo kule ni za ile lugha ambayo ilikuja na boti, kama dada zangu walivyokuwa wakisema hapo awali. Nadhani nimekujibu.
Yeah, sawa. Asante sana.
Yeah.
I want to go kwenye theme ya leo. Tuko kwenye Women in ICT.
Yes.
Sasa is Kitonga AI inaweza ikanisaidia mimi, like maybe I want to learn mambo ya tech, can it help me?
Okay. Yes.
Can it help me even write a code?
Okay, thank you for the question. So for the women who are in ICT, Kitonga is good for you. Maybe mtakuwa hamfahamu, mimi ni engineer kwenye kompyuta, sawa? Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kujifunza programming, mnataka kujifunza code, kwenye Kitonga AI kuna sehemu mtaona imeandikwa Kitonga Code. So kwenye hii Kitonga Code unaweza ukajifunza programming kwa lugha nyepesi kabisa. Yaani hata hapo ukimuuliza Mkwawa mwenyewe tu anaweza kukufundisha kutengeneza website. Mkwawa anaweza kukufundisha jinsi ya kuwa designer. Mkwawa anaweza kukufundisha jinsi ya kuandika proposal. Mkwawa anaweza kukufundisha chochote. Kwa hiyo hata code pia Mkwawa anaweza kukusaidia.
Okay, my last question itakuwa how can AI for business drive digital transformation, inclusivity and sustainability?
Okay. So,
Okay, in answering this question, maybe I should just welcome you for your keynote speech. Then afterwards, I would like to welcome Tukupala. Yeah.
Okay, thank you so much. I just decided because of the interest of time, we have to keep it short. So I was requested to do a keynote speech on how we can transform, how AI can transform digital, like can bring digital transformation. And can I just use this mic? Okay. Thank you. I was about to ask Kitonga how to switch on the mic. Jamani, elimu haina ya tunaendelea kujifunza. So, ladies and few gentlemen in the building, I would love to speak on the subject that I've been asked to speak on, the power of AI. I will mix English and Swahili so that each and everyone can understand, but I will just go straight to the topic, how these emerging technologies can transform business, can bring inclusiveness, and can actually can make our business being sustainable. So in the talk that I'll talk, I will include everything in one. So the first thing that artificial intelligence can do in business, I remember 10 years ago is when I started a company. That is 10 years ago. When I started the company, I was very energetic, but starting a company in Tanzania, there is a lot of things that you should be aware. And the first thing that as a startup, every startup, everyone who wants to start a business, there is always one biggest problem, and that is cost of operations. There is always time consuming, and you are new to the game, you lack a lot of experiences. So with the emerging technologies like artificial intelligence, now you can be able to save costs, operation costs. It can help you automate stuff so that you can save a lot of hours and hours that you could have spent to the tasks that are not so effective. They are very important, but so, like AI is helping us to focus more on the business than the paperwork. So the first thought that I want to throw to you, with the help of AI, now you can save costs, but also you can save a lot of time that you could have used to execute a variety of tasks. So example, With Kitonga AI, I'll just use example of Kitonga AI. You are a new startup. Before, when you are opening a company, the first thing you have to register your business name at BRELA. So if you are at BRELA, they will ask you a name. So you can go Kitonga, hey Kitonga, give me 10 name suggestions. Boop, it will give you suggestions of the name. And then the next question you can ask Kitonga, can you develop a company profile for me? Write a vision, a mission, objectives, core values, and everything that is relevant for my company. My company is, you can pick the name from the list of the name that the AI has given to you, and then it can write for you. Imagine you could have, you already saved like 500,000, because 500,000 you could have paid someone who is professional for writing those company profiles. And then from there you can ask, can you write me a business plan? Kitonga is super smart. It is having over 100 trillion parameters. So it is having a lot of data sets that can help you, can equip you as a startup with relevant, up-to-date information. So that is the first thought that it can help you. But the second one is, as a founder, you need to make informed decision. And sometimes it's very, very hard to make informed decision due to lack of information. But imagine now you have your personal assistant or your personal mentor, sort of it, to help you making data-driven, informed decision making. And this is what we are empowering actually for businesses. You heard the ladies we are talking when they were talking about funding. They say the biggest challenge, we don't have data. So with Kitonga AI, it can help you. Not only Kitonga AI, there is varieties of AIs out there. With this emerging technology of AI, it can help you as a business owner to do data-driven solutions. So you just don't assume, you just prompt your queries and AI can help you. But another thing about what AI can, as I said earlier, with this part of inclusiveness, AI doesn't have gender bias. Either it is talking to a lady or it is talking to a man. It doesn't have gender bias. So now there's no more gap of getting information, accurate information specifically. And since it has no emotions, I will give you my fourth thought. Since AI doesn't have emotion, then it is good for customer experience, good customer experience. It can help you automate your website, your app, your system. You just need to train your company information and straight Kitonga or other platform that you are using, other AI that you are using, literally can help you do the good thing. It can respond 24/7. I know hiring a secretary, someone to respond for your phone, and sometimes maybe you're on the weekend, you have the moody and you don't feel like working, but with the AI now, like someone has asked you something on the weekend, like, hey, I want 1, 2, 3, do you offer in your company? Then with the AI, straightforward, you will get accurate information because now the AI has been trained with your company information. So there is this personalized information. And the last thought, with the help of AI, guys, I remember when 10 years ago, when I started my career in IT, the biggest problem was having a mentor, someone you can look like, someone can advise you. And it's a big challenge, I know, for most of us, especially startups, to have a mentor who actually has walked the path that you want to walk, who can tell you something. It is very, very hard to get that person. And even when you get that person, they have limited time to tell you, to teach you. So with the imaging technologies like artificial intelligence, now you have your 24/7 slash mentor who can mentor you perfectly 10 times than even the normal mentor could have trained you with some biases and so forth. So the imaging of artificial intelligence, it is a game changer. I'm inviting every one of you to start learning stuff, asking questions. You are not so sure of your business, you can ask the AI because it has the word standard or word, I can say 5-star information that can keep you us, like in Africa, the biggest challenge was we have this information, but it's almost outdated. I'll give you this story, but don't laugh, okay?
I'm married, so most of the time my wife can book a cinema and I'm tired, I have to go to watch because you know when women, when you want your thing, huh? Mnajijua mkiwa mnataka vitu vyenu. So my wife can tell, hey, can we go at the theater? I will say yes. But you know what happened? Most of the time when I'm at the cinema, when I just, you know, like I'll just watch few minutes, like what's happening, and then I'll take a nap at the theater. And when I wake up, you all know when you see the cast list is going up, huh? The wording are going up. You know it is the end of the movie. So this has been, it has been like most of us. There's good trends that are coming, but we are sleeping. We need to be forerunners. If there's a new technology, the trend, we have to adapt so we can move with the global speed. And finally on my keynote speech, I would love to use the mic because I want to face you straight, not from the podium. Hello, hello. Okay, so these are the three important things before I leave the stage. I wish each and everyone in the room to grasp this thing, okay? The first thing, okay, AI will not replace hard work, but rather will aspire smart work. AI will not replace hard work. I don't know if you understand. I was having a conversation with Dr. Mwasaga, and he was telling me about our late father, Mwalimu Nyerere. This man had a vision about changing our country, about education, about seeing no one is dying with hunger, see there's no more poverty. This was the dream, this was the vision of a man who never even, he never, you know, he was not a president, but he saw the vision. So yes, we are coming from backgrounds that are not supporting us to be tech savvy, but no way we are now having, we can now get information that can help us to become the people of aspiration and fulfill those dreams that our late leaders saw. They saw the vision like we'll be educated. They saw the vision that we will build our own solution. They saw the vision there will be no more poverty. So I want to aspire each and every one of you, keep the hard working. Repeat after me, say, I will keep the hard working. I will keep the hard working. Guys, hard working is paying. So as much as you are using AI, it can help you the proposal. Like I'm an IT guy. If you come, hey, can you fix my PC? Actually, I'll say, okay, give me a minute. I'll go to AI, ask AI how to fix the PC. If it tells me how to fix the PC, trust me, I have to go and plug the PC, because plugging the PC is not, the cable to the PC is not the work of AI. It's you who have now the information. If you ask Kitonga how to start a business, Kitonga won't do the business. It's you who is going to do that business. So I want to aspire, let's be the people who we embrace hard work in our society. And the second thought that I want to share with you, we should not forget what it means to be Tanzanian, okay? We should not forget what it means to be African. With this amazing advancement of technology, we can embrace our culture. We can embrace our traditions. And I want to be very specific. When I say to embrace our tradition and culture, I don't mean to be like our ancestors. I don't want to live that life of our ancestors. But I don't want to live a life of 500 years ago where our ancestors lived. I want to build something for my future, to build something for my generation, to be a person of admiration, to be a person who can bring solution for my country, to bring solution for my economy, to change the way things are being done. So I want to aspire, rather than say, oh, rather than talking the past, now is a time to build our economy. It's a time to build our own country. We have the resources, we have AIs, we have world-class information. Let's use it to build our country. Let's use it to become the people of aspiration. And the last thing, but not listed for my key takeaways, is I move away to this stage.
As I said earlier, when I go to the movie, I always end up sleeping. And when I wake up, I just find the cast list is going up. It's a time that we should quickly accept the fact that technology has changed the way we interact, the way we do business, and the way we do things. We should accept, but it's not enough to accept. We should adapt quickly. Our policies should be built to the fact that it can be beneficiary for building local solution for our country. Na mwisho kabisa nitamalizia kwa Kiswahili, wadogo zangu, tulijenge taifa letu na Tanzania ya kidijitali ina. Thank you so much. Jina langu ni Elias Patrick. Tukutane wakati mwingine. Karibu.
Thank you so much, Elias. Jamani, mbona makofi machache sana? Makofi kwa Mr. Elias. Should I call her? Tunaweza kufanya 10 minutes. Let me welcome Miss Tukupala, if you're here. Yeah. Welcome. Okay. Hello, Tukupala. Would you tell us what is Tuku Tech and what it does? I think there is a mic over there.
Okay, thank you so much, Janet. So I'm very happy to be here today, and I'm so happy to be the part of this. By introduction, my name is Tukupala Musa Mwalyolo, and by profession, I'm a computer engineer and also a drone pilot certified by European Union Aviation Safety Agency, but also I'm the co-founder of Youth and Drone Community. Apart from that, I'm the co-founder and CEO of Tuku Tech Company Limited. So I'll go straight to your question, what is Tuku Tech Company and what are we doing? So Tuku Tech Company, it's a startup company that's dealing with doing geophysical survey in Tanzania. So what I mean by saying geophysical survey, it's kind of doing activity relating to mineral exploration. So it's a startup company that has just been opened recently, and we are collaborating with some of the international companies in Finland, including Radai and also Dronair, and also one of the companies in Zambia, to provide the precision data relating to mineral exploration here in Tanzania. Thank you.
Nice. And what made you come up with Tuku Tech?
So Tuku Tech comes in a long journey for sure. It started when I started involving myself in the drone technology. So I started myself in the drone technology since 2019, when I was in my first year. I made the first drone by using local available materials, including bamboo and sticks. From there, I got an interest into drone technology. So I continued to doing different kind of projects relating to drones in 2020 when I was in my second year and also in my third year. But in my fourth year, I was able to do one of the fantastic projects, building a crop spraying drone. That was the biggest successful on my side, because always I was looking forward, like what kind of challenges I can be able to solve within my society by using the drone technology. So I went back to my own family and realized that my parents are facing problems when they're using manual spraying crops. So from there, I then decided to make a crop spraying drone. So after making a crop spraying drone, I got a chance to be one of the students at University of Dar es Salaam, a data science student. And I was lucky to be one of the students also to get the chance to go in Finland as an exchange student. So while in Finland, because I had the passion of drone technology, so I had to network as much as I can With some company that are relating to drone technology. And I found this company and also the community that was dealing with drone technology. So I joined in one of the community that was dealing with making model prints. So from there, I got an idea like I can be able to establish something like this in Tanzania. And also I went to some of the companies that are doing mineral exploration in Finland. So that networking made me have idea of opening the company, but also opening the youth and drone community at the way of giving back the society on what I have. So the youth and drone community was launched here in Tanzania it was June when I came back from Finland. And after then I opened a company by collaborating with the company that I was able to visit while I was in Finland. Yeah.
Very inspiring.
Thank you so much.
Being like, there are not most women in like the drone community. Like, what are the challenges that you're facing and maybe the opportunities? Maybe there is a woman here who wants to like delve into drone technology. What are your suggestions on that?
So first of all, I really faced a lot of challenges when I started the drone industry because most of people, they used to tell me like this is not a thing for a woman. So because I really liked drone technology and I just believe in myself, like anything is possible. And I faced some people who are saying like you cannot, because I was telling some people like one day I would like to have my own company. And they used to say, how are you going to run this company? But I believe in myself, like anything is possible. And as long as I believe in myself, then I don't need anybody to tell me that I cannot do something.
Yeah, I would, that point that you have spoken, it really touched me because I'm also a founder of a company and I've also met some comments like that.
Exactly.
But when you just like taking it inside and just believe in yourself, everything is possible. So I'm really happy hearing that from you.
Exactly. Yeah. So I was able to accomplish, like I was able to open the company and prove them wrong that it's possible for a woman to have your own startup company. So to some women or ladies out there who has got a dream, you shouldn't listen to people who are saying that you cannot accomplish something, especially in the tech industry. So ICT sector has got no gender. Anything is possible, and it's possible if you believe in yourself. And trust me, you are going to face a lot of challenges. That is true, as I face a lot of challenges, but overcoming those challenges made me whom I am today. So you have to believe in yourself, but also the important thing, network as much as you can, but also you have to find mentor, because I couldn't be able to stand here and explain like I'm a certified drone pilot by European Union, like I'm also having my own startup company, if I couldn't be having a mentor. So I had some people whom were able to push me and made me whom I am today. That's why I opened the Youth and Drone community, the community of giving back the society what I had. Then I also need kids and youth to have this ability to know, like in the drone sector, there are a lot of opportunities. So by giving them education and giving them the mentorship, then we can be able to realize what kind of challenges that are around our society, and we can use the drone technology together to solve that particular challenge.
Wow, that's really great. My last question will be like, moving in this digital era and you founding Tuku Tech, what will be your contributions to the economic growth and maybe employment opportunities for others?
Oh, that's a very good question. So I believe the startup that I've opened, it won't only be dealing with geophysical survey, like producing geophysical maps. Right now we have this. So we are also focusing on areas like aerial inspection, making creative content, but also apart from that, we are also going to focus with the aerial inspection into various industries, like making like kinds of inspecting like 8 stages of construction, like in engineering projects, things like that. So all of this will require people. So without people, there is no company. So I'm pretty sure my company will be one of the companies that will be able to employ youth, And we'll be able to bring a lot of changes in different sectors in Tanzania, not only in the mining sector. Yeah.
Thank you very much, Tukupala. And this was very great having you here. We're really Yeah.
Thank you so much.
A round of applause to Tukupala.
And another round of applause for our moderator, please. Thank you very much. We are running short of time, but we have only two sessions, each with half an hour, and I'm sure some of the moderators will yield back some minutes to me, so at least we can finish before midnight, as we need to have a rest before we have to do tomorrow. So may I, with all due respect, call upon Ikunyigulila Mwanjisi, our moderator for the panel, Investment Ecosystem for Women-Led Startups in Africa. I like these African names. Ikunyigulila, this has a meaning.
In